Na mpenzi mtazamaji pamoja na wageni wangu hapa mezani tuweze kuzungumza kwa kina kwa upana juu ya yale tuleta asubuhi ya leo. Leo hii tunakwenda kuzungumzia kuelekea May Day. Ikumbukwe ni wiki moja iliyopita nilikuwa nina wageni wangu hapa kutoka TLL tukizungumzia juu ya maandalizi ya siku kuu ya wafanyakazi duniani. Ikumbukwe siku kuu ya wafanyakazi duniani ni siku ambayo wafanyakazi kote duniani wanakutana, wanatathmini utendaji wa kazi pamoja na maslahi yao kazini. Lakini leo hii tunakuja kuzungumza tena kuhusiana na ndugu zetu kutoka katika TAZARA. Hawa wanatoka TAZARA ni waandaaji, miongoni mwa waandaaji, yani wafanyakazi wa mashirika haya ya leo, yani TLL pamoja na TAZARA ndio wanaandaa May Day ya mwaka huu kwa maana ya TRAU. Wageni wangu siku ya leo sio wengine ni Bertram Kiswaga, yeye ni naibu mkurugenzi mtendaji, akiwa ameongozana na Faud Abdullah, yeye ni meneja mkuu mkoa wa Dar es Salaam, tukizungumzia mkoa wa Tanzania, tukizungumza nao kuelekea May Day. Hasa kubwa, wewe uifahamu TAZARA ni nini, imetoka wapi na nini matarajio hapa, inakutana changamoto gani? Je, ni matarajio gani makubwa ambayo imejiandaa kuja katika mapinduzi ya usafirishaji kuingia katika uchumi wa kati, hata kadhalika katika Tanzania ya viwanda? Na wakaribisha ndugu zangu, karibu sana kwenye kipindi. Karibuni sana kwenye kipindi.
Asante, asante sana, asante, nashukuru.
Asante sana.
Okay, kwa ufupi, kwa wale ambao hawaifahamu TAZARA, ni vyema wakajua historia ya TAZARA, imetoka wapi, changamoto gani mkutana nazo mpaka leo iko hapa. Baadaye tutaangalia tuko wapi na nini matarajio yetu katika shirika hili la usafirishaji kwa maana ya TAZARA. Karibu sana kwa historia.
Labda kabla ya kuzungumza historia na mada ambazo tumetayarisha leo, labda nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru
Ndio. Nashukuru.
TV ya Channel 10 kwa mwaliko huu. Nichukue fursa hii vile vile of course kwa niaba ya mkurugenzi wetu mtendaji ambaye saizi tuna mkurugenzi mtendaji mpya ambaye ameanza kazi Jumatatu hii, anaitwa Mhandisi Bruno Ching'andu, na kwa niaba ya wafanyakazi wote wa TAZARA nipende kuwashukuru chama cha wafanyakazi cha TRAU ambacho ndo kimepewa dhamana ya kuandaa maadhimisho haya ya mwaka huu ya wafanyakazi, na kimechukua fursa hiyo basi kuweza kuandaa kuzungumza na vyombo vya habari ili basi tuweze kuja kwenye vyombo vya habari tuweze basi katika kusherehekea hii siku ya wafanyakazi basi tuweze basi kuzungumza mawili matatu yanayohusu taasisi zetu na hasa hii sekta ya reli. Kwa hiyo hiyo nachukua hii fursa kuwashukuru sana viongozi wa vyama vya wafanyakazi hasa hawa TRAU. Baada ya kuzungumza haya mawili matatu, basi tunaweza sasa tukaanza kuzungumza kama ulivyosema, watazamaji wangependa kujua kwa kifupi historia ya TAZARA. Nimkaribishe meneja mkoa wa Tanzania, lakini kabla vile vile ya kuzungumzia historia fupi, labda watu wangependa kujua mfumo uongozi wa TAZARA ukoje. TAZARA imegawanyika katika mikoa miwili.
Ndio.
TAZARA ni shirika ambalo linamilikiwa na nchi mbili, Zambia na Tanzania, kwa hisa za asilimia 50 kwa 50. Kwa hiyo TAZARA ina mikoa miwili, mkoa wa Zambia na mkoa wa Tanzania, na hapa nimeongozana na meneja mkuu mkoa wa Tanzania, na katika hii mikoa basi yote inaongozwa na makao makuu, na makao makuu siku zote ya TAZARA yako Tanzania, yako hapa Dar es Salaam, na mimi kama naibu mkurugenzi mtendaji niko makao makuu. Asante sana. Kwa hiyo baada hapo mtangazaji, labda katika swala la historia nisaidiwe na Bwana Fuad Abdalla.
Okay. Nikushukuru. Okay, asante sana mpenzi mtazamaji, na mimi umeelewa huu utaratibu ulivyo na namna gani kwamba TAZARA ina mikoa miwili kwa maana mkoa wa Tanzania na mkoa wa Zambia, na wote wakiwa wanamiliki shirika hili au sekta hii ya reli kwa maana ya asilimia 50 kwa 50. Karibu sana ndugu Abdallah.
Asante sana ndugu mtangazaji. TAZARA ni mamlaka ya reli Tanzania na Zambia ambayo ilianza kujiendesha Mwaka 1976 baada ya kukamilika ujenzi mwaka 1975.
Ndio. Yeah.
Ujenzi wa TAZARA ulianza mwaka 1970, ujenzi ambao ulichukua miaka 5 kukamilika. Ujenzi huu ulifanikishwa na msaada wa serikali ya Jamhuri ya Watu wa China ambao walikuwa tayari kutoa mkopo ambao ulikuwa hauna masharti, hauna riba wa yuan 988 milioni kwa ajili ya kujenga kilomita 1860 za reli kutoka Dar es Salaam mpaka New Kapiri Mposhi. Katika hizi kilomita 1860 kuna madaraja 320 na tunasema mahandaki tunnels 23. Lengo kubwa likiwa ni kusafirisha mizigo ya Zambia kupitia bandari ya Dar es Salaam baada ya Zambia kupata uhuru mwaka 64 na kujikuta imezungukwa na nchi ambazo zilikuwa zinatawaliwa na wakoloni. Mashariki ilikuwa Mozambiki ambayo ilikuja kupata uhuru baadaye mwaka 75, na kusini ilikuwa ni South Africa ambayo ilikuwa chini ya utawala wa makaburu ambao ulikuwa ni utawala wa ubaguzi ambao ulikuwa hauna ushirikiano na hizi nchi ambazo zilikuwa zimepata uhuru kabisa. Sasa kwa nini Zambia walihitaji kupata lango lingine la mizigo yao kwenda nje kwa ajili ya masoko ya nje, hasa shaba? Sababu kubwa ni kwamba Zambia ilikuwa ni moja kati ya nchi ambazo zilikuwa mstari wa mbele wa ukombozi kusini mwa Afrika. Sasa ukiwa unasaidia ukombozi na umezungukwa na watu ambao wako against ukombozi, maanake huwezi kutumia facility zao kusafirisha mizigo yao. Kwa hiyo walikuwa hawana njia nyingine yoyote zaidi ya kutafuta sehemu ambayo wangeweza kupitisha mizigo yao bila matatizo yoyote. Sasa tatizo lilikuwa kubwa zaidi mwaka 65 baada ya Ian Smith wa Rhodesia kujitangazia uhuru, famous Woodley Declaration. Sasa hali ikazidi kuwa mbaya zaidi. Manake sio tu kwamba una jirani ambaye ana matatizo, lakini una jirani ambaye tayari ni sehemu ya uadui. Kwa hiyo mchango wa TAZARA katika swala zima la ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika, hususan Namibia, Angola na kuisha kwa ubaguzi wa rangi Afrika Kusini mwaka 1994 kulichangiwa kwa kiasi kikubwa na uwepo wa TAZARA na utendaji wa TAZARA. Kwa hiyo kwa misingi ya mwanzo ya kuweza kusafirisha mizigo ya Zambia kwenda katika masoko ya nje na kupokea bidhaa za Zambia katika bandari ya Dar es Salaam, pamoja na kusafirisha wapiganaji na silaha kwa ajili ya ukombozi wa kusini mwa Afrika, mchango wa TAZARA unaonekana wazi. Na unapozungumzia mchango wa TAZARA, maana yake unazungumzia mchango wa Tanzania katika kuhakikisha kwamba baadhi ya nchi za kusini mwa Afrika zinakombolewa. Kwa hiyo sisi kama TAZARA we are very much proud. Tunaona kwamba kampuni yetu, mamlaka yetu, kupitia busara na hekima za waanzilishi wa mataifa haya, at least tumeweza kuacha mchango ambao utabakia katika kumbukumbu ya history ya bara la Afrika.
Haya, mpenzi mtazamaji, na mimi nimefuatilia hiyo historia, historia wapi ilianza tokea mwaka 1970, ujenzi umeanza mpaka kuanza tena na kuanza rasmi 1976. Tunaambiwa kwamba reli yenyewe ina madaraja 320 na mahandaki 23. Pamoja na kwamba yote mzungumzo kwamba TAZARA, reli ya TAZARA imekuwa mchango mkubwa sana katika ukombozi wa Afrika, kusini mwa Afrika. Hayo ndiyo historia. Sasa tuje TAZARA iko wapi hivi sasa? Nini kinafanyika kikubwa sana ambapo Tanzania na Wazambia wanajivunia katika kutumia hii huduma hii ya reli? Karibuni.
Yeah, TAZARA iko wapi sasa?
Ndio.
Kama alivyosema mwenzangu Bwana Fuadi kuhusu historia ya TAZARA. TAZARA ilianza uzalishaji mwaka 1976. Na wakati naanza kwa Zambia, reli hii ndio unaweza kusema kwamba ilikuwa ndo njia yake kuu pekee. Kwa hiyo wakati inaanza, tija yake haikuwa mbaya. TAZARA ilijengwa Wana uwezo wa kusafirisha mizigo kwa mwaka tani milioni 5. Ndio uwezo wa jinsi uwekezaji wa nchi hizi mbili kwa msaada wa serikali ya China ndipo ilipojengwa, lakini tangu ianze uzalishaji lengo hilo halijawahi kufikiwa. Ni mwaka wa 1977-78 ndio TAZARA iliweza kusafirisha mizigo kwa kiwango cha karibu milioni 1,300,000, milioni 1,300,000. Lakini katika kipindi hicho chote kuanzia ilipoanzishwa mwaka 76 mpaka miaka ya 90, tunaweza kusema kwa wastani iliweza kufanya kazi na kusafirisha mizigo kwa kiwango cha